Idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo inakuletea Mikrofoni nje ya studio zake. Ni kipindi kinachotayarishwa na watangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo.
Wapenzi wasikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo, karibuni katika kipindi cha Microphone nje ya studio. Ni kipindi ambacho kinachoangazia masuala mbalimbali, na vile vile mpenzi msikilizaji, kama tulivyofahamisha toka jana kwamba kuna mkutano wa Kiarabu wa nchi za Kiarabu na Afrika ambao unaendelea katika jiji la Cairo na kuendelea huko katika jiji la Luxor na Aswan, ambapo umeweza kukutanisha vijana mbalimbali kutoka katika pande mbalimbali ndani ya bara la Afrika na bara na la Kiarabu, ambapo mtangazaji wetu Toha Kizuki yupo huko na ameweza kukutana mmoja ya washiriki wa mkutano huo na ameweza kufanya nao mazungumzo, na ni wasaa wa kuweza tuweze kumsikiliza. Karibuni.
Naam, wapenzi wasikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo, karibuni tena katika kipindi chenu cha Mikrofoni nje ya studio. Hii leo kipo bado tunaendelea katika kongamano la vijana wa Kiarabu na Afrika, na hii leo tumekutana na wageni, naweza kusema wageni wa moja kwa moja kutoka nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, na naye hapa kiongozi wa msafara atajitambulisha na atatuambia anatokea sehemu gani, na pia atatuambia, atatueleza kuhusiana na kongamano hili kwamba wao kama Watanzania wanalichukuliaje.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Godfrey Chacha, ni afisa wa maendeleo ya vijana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu nchini Tanzania. Tumekuja hapa mimi kama kiongozi wa msafara nimeongozana na vijana wawili. Kwa hiyo tumefika hapa kuja kujumuika na vijana wenzetu wa nchi za Kiarabu na Afrika. Wanaweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu vijana, masuala ya kiutamaduni, masuala ya kiuchumi na masuala ya sayansi. Kwa hiyo hii ni kuweka pamoja vijana ili waweze kubadilishana uzoefu na kujua tamaduni za vijana wenzao katika nchi za Kiarabu pamoja na Afrika.
Kongamano hili limekusanya ajenda kadhaa zikiwemo maendeleo, ulinzi na usalama. Hivi kupitia kwa mtazamo wako, kupitia kongamano kama hizi tunaweza kufikia malengo ya ajenda hizo?
Ajenda malengo yanaweza yakafikiwa ni vijana kujipanga tu, vijana kuwa wazalendo wa nchi zao, watetee maslahi ya nchi zao. Tunaweza. Masuala ya kiusalama ni vijana, vijana ndio nguvu kazi. Kwa hiyo vijana wakielewa masuala hayo watakuwa walinzi wa nchi zao kusimamia. Hilo swala linawezekana kama kweli tukijipanga vizuri na vijana wajue wajibu wao.
Labda kwa upande wenu wa Tanzania, je, mna mpango pia kuandaa makongamano kama hili kwa ajili ya kuweka vijana pamoja na kuwapa miongozo mbalimbali ya kimaendeleo?
Mipango kama hii ni mizuri na nadhani na sisi ndio tunajifunza ili tuweze na sisi kuweza kuwa na sisi tunawaita watu kutoka nchi za nje waweze kushiriki na vijana wetu pale nchini Tanzania. Hili ni swala zuri tunaliona na ni vizuri na nchi yetu na sisi tukafanya hivyo.
Sawa sawa. Tukiachana na kongamano hili, labda hii ni mara yako ngapi kufika hapa Misri?
Mimi hii ni mara yangu ya pili kufika Misri. Mara yangu ya kwanza nilikuja, tulikuwa ni vijana kutoka nchi ambazo ziko bonde la mto Nile, ambapo vile vile tunaangalia vijana waweze kutumia rasilimali, waweze kulinda mazingira, vyanzo vile, kwa sababu maji mto Nile unategemewa na watu wengi, kwamba ndio maisha ya watu wa Misri. Kwa hiyo hiyo tulikuja tukajadili masuala mbalimbali na tukarudi. Na hii ni mara ya pili ambapo nimekuja tena na vijana. Kwa hiyo hii ni kujaribu kuwa na pamoja na tunajaribu kuweka mahusiano ya karibu sana na nchi zetu, nchi za Afrika na nchi za Kiarabu.
Labda katika mara hizi mbili ulizofika hapa, mara ya kwanza na mara hii, labda kuna mabadiliko yote ambayo umeona katika taifa hili la Kifarao?
Kwa kweli na ambacho nasema kuna mabadiliko makubwa. Kwa kipindi cha kwanza tulikuja tulikuwa Alexandria, lakini sasa hivi tumekuja sasa tuko hapa mjini Cairo, lakini naona vijana wa hapa ni kweli wanapenda kazi.
Wanachapa kazi na ndio sasa na sisi tunaona serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli anasema vijana tuchape kazi, na tukichapa kazi kwa kweli tutafika hapa. Hili ni taifa ambalo limekuwa ni muda mrefu, wana maendeleo ya muda mrefu tangia enzi hizo za zamani, lakini na sisi tukifanya kazi kwa bidii, tukiendana na kasi ya rais wetu, tutafika hapa na sisi.
Labda unatoa wito gani kwa vijana wa Afrika Mashariki katika swala zima la maendeleo?
Vijana wa Afrika Mashariki tuchape kazi, tuache malalamiko, tuchape kazi. Wenzetu wanazidi kusonga mbele, tunavyolalamika wenzetu wanazidi kwenda mbele, wanatuacha. Tusilalamike, tuchape kazi na tutafika tu.
Unatoa wito wa vijana kuchapa kazi. Unaweza kusema, tunaweza kusema vijana wapo, vijana ambao wako tayari kuchapa kazi, lakini je, wewe unaona hizo fursa zenyewe za kazi zipo?
Kazi zipo, kazi zipo. Kazi mtu anapotafasiri kazi ni ile tafasiri nani ambayo mtu anaitoa. Kazi ni shughuli yote halali ambayo inaweza kupatia kipato. Shughuli ziko nyingi. Tanzania tuna rasilimali nyingi sana, Afrika Mashariki tuseme. Tuna rasilimali nyingi sana. Kuna ardhi ziko ni kubwa sana, ardhi mpaka tunashindwa kuimaliza kwa kilimo. Vijana washiriki katika kilimo, vijana washiriki katika shughuli za kibiashara. Tunaweza, kwa sababu hiyo ni kujiajiri, wao wajiajiri na waajiri vijana wenzao, lakini wasitegemee sana kuajiriwa katika sekta hizi za umma, kwa sababu sekta binafsi ndio inatoa ajira nyingi, na tukiangalia na vile vile sekta zisizo rasmi kwenye kilimo, biashara ndogo ndogo, vijana tutatoka tu.
Asante sana Bwana Geoffrey kwa ushauri wako. Naona tutaendelea kuwa pamoja mpaka mwisho wa kongamano hili la vijana wa Kiarabu na Afrika. Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Karibu sana.
Mpenzi msikilizaji, ni hayo yameweza kujiri katika kipindi chetu hicho, na natumai utakuwa umeweza kufaidika vyema na hayo ambayo yanaendelea huko katika mkutano, na sisi kadri ya siku zinavyokwenda tutaendelea kujuza hadi pale ambapo itakapokuwa ni mwisho wa mkutano huo ambao unaendelea hako katika jiji la Luxor pamoja na Aswan. Ulikuwa nami Ayubu Abdallah, bila kumsahau fundi wetu wa mitambo. Tunakutakia kila la kheri na tuendelee kuwa pamoja hadi hapo mwisho matangazo yetu yanakujia kutoka studio la idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo, na kwaherini.